Baraza la Mapinduzi halikushirikishwa baba katika mambo yote haya.
Tueleze katika ile siku yenyewe iliyotokea ile, manake huko kabla tuliambiwa kwamba tulisoma pale kwamba wewe binafsi wakati wa mazungumzo ya awali kuanzia tarehe 22 Aprili mpaka kufika tarehe 26 ulikuwa una safari za kwenda Dar pamoja na Karume mara kwa mara. Ulikuwa mnafanya kitu gani wakati huo? Ulikuwa katibu wa Baraza la Mapinduzi
Mimi sikujua. Alikuwa ananiambia tu kama kaitwa ya Nyerere.
na ulikuwa unakwenda naye lakini.
Tulipofika kule mimi Nyerere akanambia niondoke katika mazungumzo, sikunyoa ndevu, niende kwa kinyozi. Akanipa gari lake, nikaenda kwa kinyozi. Nilivyorudi mambo yamekwisha. Alimtia maneno Karume, akamtisha kama Umapati na kina Natepe watampindua. Karume akakubali ile hofu. Mimi hakuniambia kitu Karume. Tulikuwa katika ndege tunarudishwa Zanzibar, nyama za kimya kusema kitu. Mpaka siku ya tatu ndo akasema kama kalazimishwa, si kwa khiari yake.
Naam, naam.
Yeye alilazimishwa Karume.
Na ndio. Na kwa hivyo hasa baada ya hapo, ipi ilikuwa ni tabia ya mzee Karume kuelekea muungano wenyewe? Maana kwamba alipokuwa anawishi huu muungano, aliwishi muungano Karume baada ya hapo, ikiwa kweli anasema kwamba hakutaka, alilazimishwa.
Yeye alipenda ule muungano kwa sababu mumweka madarakani. Bila muungano asingekuwa madarakani. Umeelewa mzee wangu? Bila muungano Karume asingekuwa katika madaraka, kwa sababu Baraza la Mapinduzi lilikuwa likae mwaka mmoja tu, halafu ufanye uchaguzi huru na haki, ili Wazanzibari wa Unguja na Pemba wenyewe kwa khiari yao wakubali mustakabali wa taifa lao.